Unapenda hiyo madhabahu.
Sana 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 sana, yeye mwenyewe anajua.
Unajua siri ya madhabahu imekutoa mbali.
Ndio maana kidogo tu ananiambia nenda.
Nenda,
Leo nilikuwa sitaki kuja. Kaniambia nimekuambia nenda.
nimekuambia nenda.
Nikamwambia nenda, akasema kupitia wewe mimi ndo naonekaniwa, nenda.
Na kweli umeonekaniwa.
Ndio.
Umeona watu wanavyokuja na imani? Umeona? Sasa sikia. Hii kazi mnaofanya itawafanya mgombani. Kwa sababu hii ni biashara ambayo unatakiwa usimamie. Alafu usukume.
Ndio.
Yeye kuna kazi anatakiwa akafanye.
Amina mtumishi.
Na ni kazi ya hela.
Amen.
Hapa ametupiwa roho ya kukata tamaa na kuona na feli haina faida. Na ndani kwake kuchoka kumeingia. Na tayari yeye anataka kuangalia vitu vidogo wakati anatakiwa kuangalia vitu Bado wakati wako kuja kukaa.
Vikubwa.
Wewe mwenyewe unakubali?
Ndio.
Huyu amefuatiliwa kweli. Umeonekana mtakwenda mbali. Ndio maana ikablokiwa kila kitu kazini kila sehemu. Lakini mbona hii kazi naiona iko nyepesi? Nataka nimfungulie kazi. Mwambie aje.
Amen. Amen.
Mje wote.
Amen mtumishi.
Nakumbuka wakati ulikuja ukaa kembamba kembamba, naona sasa hivi hakuna mtu mwembamba duniani.
Acha tu mtumishi yani.
Hakuna duniani kuna watu wangapi tu? Mrefu na
Hapo kuja maana tulikuwa tumenyimwa kuja huku mtumishi.
umenyimwa kuja huku.
Si nikajibia.
Na nani?
Tena nikagonga madhabahu.
Nani amekunyima?
Sina nyimwa na mume wangu, yani nilivyokuja tu. Nikaambiwa mtu atakayeenda hapo Mererani.
Ukaja ukawa unagonga mlango.
Tena nikanyokea mlango wa madhabahu, mimi sielewi.
Mtoto alikuwa anakufa.
Alikuwa anawasha usiku. Yaani namfunga miguu ndo alale. Si nikajibia kuja hapo.
Unafunga mtoto miguu? Unafunga kabisa na kamba?
Si na kanga.
Unafunga miguu yote.
Yaani naunganisha hivi.
Unaunganisha hivi, unafunga na mikono.
Kwa hiyo hawezi kufanya hivi.
Hawezi kufanya hivi. Ukaja.
Nikajibia.
Nimekumbuka kweli.
Unakumbuka?
Nimekumbuka.
Nikaja ukanishangaa. Ukanishangaa, nilikuwa nimechoka.
Ulikuwa umekuja ukagonga mlango kweli.
Nimekata tamaa mpaka line nimevunja. Ukanishangaa. Ukaniambia kwanza naona pete. Nikasema ni kweli. Huyu ni mtumishi.
Ni kweli. Pe Yesu makofi basi. Nikakushangaa, ulikuja ukafanyeje? Ukagonga mlango.
O madhabahu hata mimi sijui sheria zikoje.
Hujui hata sheria.
Manuru alikuwa ananinyima kuingia, namwambia naomba nione mtumishi.
Mama Nuru?
Ananiambia hapana. Manuru. Ananiambia hapana, subiri ibada. Nikamwambia mimi nimejibia. So naninyima tu kuingia. Nikasema mbona wanapita hapa?
Mbona?
Mbona wanapita hapa? Mimi najua sheria.
Hujui sheria.
Nikagonga unaomba, nikasema wewe omba lakini utanifungulia.
Mimi nilikuwa naomba nikasema wewe omba lakini utanifungulia.
Unanena kwa lugha, nikasema utamaliza tu. Si ndo baadaye ukaniambia dada una shida gani? Nikamwambia mtumishi mtoto wangu anaumwa na kufa. Ukaniambia zunguka na mlango sahihi. Nikazunguka.
Zunguka na mlango sahihi.
Ndio nikazunguka. Ukanishangaa, nikasema mtumishi anachanganya nini? Ukanishangaa.
Nikakushangaa.
Baadaye ukaniambia naona pete.
Naona pete.
Nikasema huyu ni mtumishi.
Huyu ni mtumishi.
Maana pete yangu imepotea nikiwa na wiki hizi.
Baada ya kusema pete.
Pete yangu imepotea na ikiwa na wiki mbili kwenye ndoa.
Pete imepotea ukiwa na wiki mbili kwenye ndoa. Na ulipokuja nikaona pete.
Ndio.
Ukasema huyu ni mtumishi.
Ndio. Ukanihudumia mtumishi. Mtoto wangu sasa kaenda kulala usiku huo.
Nikakuombea. Mtoto?
Ukasema siombi sana maana nikiomba sana nitaharibu mambo.
Nimesema? Nimesema?
Siombi sana maana nikiomba sana
Siombi sana. Maana nikiomba sana
nitaharibu mambo na muda wa ibada umefika.
Na muda wa ibada Nikafanyaje?
Umefika. Ukanitamkia tu.
Nikamtamkia tu.
Nenda.
Nikatamkia tu.
Ndio.
Mtoto wako. Nikasemaje?
Nenda atalala.
Nenda atalala.
Ndio. Mtumishi si nikafika. Tukafika jioni mtoto akalala.
Hii sauti sasa.
Saa 8. Mbona amki?
Wewe.
Mpaka saa 4.
Nimesema siombi sana. Nikatamka tu nikasema
Atalala.
Kuanzia leo atalala.
Atalala.
Sio raba bashaka. Yaani unajua ogopa, ogopa, ogopa nilicho nacho. Nikutamkia leo unakwenda kufanikiwa. Au adui wako sio mpaka nikushike. Ulipo natamka maadui wahame. Wewe amini tu.
Nikakwambia atalala. Akalala.
Kalala.
Ukasema ikafika saa ngapi?
Saa 8. Mbona amki?
Na umezoea anaamka.
Mbona nalala?
Ulali mama.
Silali, Manansi anajua, Manansi alikuwa mtumishi wangu eti. Naambia Manansi njoo niombe.
Mama Nancy alikuwa mtumishi wako?
Manansi njoo niombe, ni mamdogo wetu.
Anakuja na kuombea.
Aina kiniombea ndo nasikia amani kwenye ile nyumba sasa.
Kwenye ile nyumba sasa.
Si manyoka kipindi hiyo mzee.
Nakumbuka ulikuwa unakuja nakwambia kuna nyoka naona.
Acha. Acha baba.
Kale kanyumba cha nilikuwa nakwambia nyumba ya tofali nyekundu.
Lakini sasa hivi baba, kitu hujaonaga?
Sijaona. Kipindi kile ilikuwa nyumba ya matofali naiona nyekundu.
Sasa hivi ni msausi baba.
Nakwambia naona nyoka kwenye mbao.
Walikuwa wananisumbua.
Na nyoka kweli nilikuwa nikitamka yapo. Nyoka wako kitandani. Nyoka alikuwa analala na wewe.
Yaani unamkuta kabisa pembeni hivi. Sasa siku ulivyonitamkia mara ya mwisho ndio ikagaa mara ya mwisho kuniona.
Kwanza mtoto nilipotamka akalala.
Akalala, nikasemaje?
Ukasemaje?
Mtoto amelala. Hii sehemu nanyimwa ndio naenda. Jumapili saa 3 kamili. Mimi ndo wa kwanza kwenye siti.
Hii sehemu nanyimwa. Mtoto amelala.
Amelala.
Amelala. Tena kwa kutamkiwa tu.
Mwanzo mwisho. Kwa kutamkiwa tu mtumishi akalala.
Amelala. Naenda.
Nikasema naenda live, siogopi tena.
Hata vita itokee.
Hamna vita. Jana nikapambana mume wangu na akajaga kaumia ndo akajaga kwako. Tengeru tengeru akapona na kazi maisha mpaka leo. Kwa naamini sana hapa.
Baada ya kutamkia mtoto akapona, ukasema nazama.
Nikasema naondoka moja kwa moja.
Ukazama, ukaja, nikawa nakwambia habari ya nyoka.
Ndio mtumishi.
Nyoka hawa walikuwa wanapanda kitandani.
Yaani wanakaa pembeni ya kitanda, lakini kuja kuniambia siku moja yuko chini ya kitanda.
Mimi nikakwambia kuna nyoka chini ya kitanda.
Tena akanitajia hadi shuka na ni kweli nikasema hai.
Wewe. Wewe.
Na kweli usiku kucha nyoka alikuwa amenisumbua.
Nikakutajia na shuka. Kwamba likoje?
Nyeupe.
Nyeupe. Na ni kweli ulitandika shuka nyeupe.
Si nikafika eti nikajisahau nikalala, nilikuwa mjamzito. Nikakumbuka uliniambia kuna nyoka kitandani, nikaamka. Nikalala lala, baadaye narudi namkuta ndo anatoka huko chumbani kwa speed. Lakini tukafanikiwa tukamuua.
Mama umesema nimekwambia kuna nyoka nyumbani.
Ndio.
Ukafika nyumbani. Nikakwambia na kitanda chako kilivyo na shuka uliyotandika.
Ndio.
Nikakwambia ukifika kuna nyoka amekaa chini.
Ndio.
Na ulipofika ukalala.
Nikasahau nikalala, nikakimbiaje baadaye nilivyokumbuka.
Ukasahau ulichokuambia kuna nyoka nyumbani. Ulipolala
Nikaenda kwa jirani, nikakumbuka kwamba kuna mniambia kuna nyoka. Sasa niko kwenye ulimwengu wa kawaida mimi.
bana.
Nikaenda, nilivyorudi baadaye ile nimefungua tu mlango, namkuta naenda anatoka chumbani.
Nyoka mkubwa.
Alikuwa sio wadogo wa size tu, lakini nakumbuka mara ya mwisho kwenye kongamano fulani hivi, sio ndio ilikuwa limeanza hapa.
Wa size tu.
Nyoka akawa anaingia nyoka kwangu, nyoka cobra wale vifutu wale.
Vile vifutu.
Wakawa wameingia ndani. Sasa kuna nguo nimeacha hapo kwenye kiti za kutosha. Nimeanua nikakimbia huko. Mama mmoja akaniambia kwako kuna nyoka, watu wanapambana naye. Nikasema sihangaiki. Baadaye nilivyotoka huku ibadani tu kongamano, nikafika nyumbani. Nikasema nikiingia kwa hapa, nikazunguka hivi. Kuzunguka, sinamkuta kwa ile sehemu alikuwa ananisubiria. Ambao ningeingia kwa huo mlango angenigonga. Lakini sasa Mungu akanisaidia kama sijaingia kwa huo upande.
Umetoka kwenye kongamano la upako, ukakuta anakusubiria.
Nikakuta ananisubiria. Ambao ningepita kwa hiyo sehemu angenigonga.
Kwa tangu wakati huo nimetamka nikawa naua nyoka, natamka nyoka, wameondoka.
Ameondoka baba.
Uoni siku hizi?
Mara ya mwisho tu ndo nilimkuta barazani eti.
Kwa heri.
Kwenye tiles baba juzi. Leo ni kifutu tena.
Nyoka na hawezi kutembea.
Haezi kutembea sasa, sijui nilimpandisha.
Kwani nyoka wa kawaida mwanangu?
Ka yellow.
Aya. Jamani, kama huwa Mungu anainua watu, huwa anainua. Leo nikimwangalia huyu dada imekuwa mama. Jamani aliteseka. Aliteseka. Siku moja nakumbuka mimi nimekuja na gari hapo nikamkuta barabarani ametokea nini anaenda kwao, wamama wananikimbiza, ananiambia nipeleke, ananiambia baba tunaomba, anambia aisee mwanangu rudi tu nyumbani. Leo sasa sikia, mwambie mume wako aje. Sawa eh? Sasa nimekwambia nenda nitaonekaniwa.
Sana nakubali sana hapo.
Anakubali sana hapa.
Sana sana.
Sasa nimekuonekania.
Ndio.
Najua ukimwambia atakimbia.
Chap.
Chap. Jamani Mungu akubariki.
Amina mtumishi.
Nakupenda sana.
Amen.
Mwache aje.
Amen.
Kuna kazi nakuja kumfungulia.
Ndio. Ndio.
Wewe nakuona ukiwa dukani ukikusanya pesa.
Amen.
Yeye anatakiwa aende kwanza asukume. Kuna wakati itafika atakaa kama. Kwa leo ile nyumba ya tofali niliyokuwa naiona nyekundu haipo tena.
Ipo lakini niko kwenye nyumba nyingine.
Umeweka kitu juu hapo juu.
Acha baba. Hapa hapa hivi.
Hapa hapa hivi.
Oh.
Kwa hiyo hapa unaitwa hapa ni shimo la kuchimba mawe.
Tunachumaga kwa tunachuma sana.
Mnachuma sana.